Official Pep Guardiola na Manchester City, biashara imeisha, is over, eh? Pep guadiola anaondoka Manchester City mwisho wa msimu hapa, so anamalizia mechi zake mbili ya Bournemouth na Aston Villa, then anaaga timu, anaondoka Manchester City rasmi. So Manchester City wamempendekeza Enzo Maresca ndiyo atakayekuwa kocha anayefuata atakayeendeleza legacy ya Pep Guardiola. So Pep Guardiola alimpendekeza Enzo Maresca ndiyo atakayerithi mikoba yake pale Manchester City kama kocha mkuu wa Manchester City. Ni ukweli kabisa Manchester City wamelenga sehemu sahihi. Enzo Maresca ni kocha ambaye anafaa na sio mgeni pale Manchester City. Ashawahi kufanya kazi chini ya Pep Guardiola akiwa kama mmoja wa makocha wasaidizi. So Pep Guardiola anamfahamu vizuri Enzo Maresca ndani na nje. Ukiangalia kiukweli, Enzo Maresca ameprove kwamba anaweza kuiongoza Manchester City wakati yuko Chelsea. Eh? Ameipatia kombe la vilabu, kombe la dunia la vilabu Chelsea na kaipatia Europa Conference Chelsea. So msimu uliopita tu hapa. So unaona kabisa kwamba Enzo Maresca ana uwezo wa kufit na ana uwezo wa kuendeleza legacy ya Pep Guardiola pale Manchester City. So Manchester City kiukweli hamjakosea kumchagua kocha, ndiye kocha sahihi kwenu. Ila Pep Guardiola tutamkumbuka kwa mengi sana, unajua, eh? Kafanya makubwa sana pale City, eh? Kaipa makombe 20 kwa miaka 10 aliyokaa, lakini da ni kocha bora wa muda wote yani inaumiza sana mwanangu Pep Guardiola anaondoka. So kuna muda inabidi vitu vingine vipite ili watu wengine waje wapya zaidi. Unajua kuna watu wengine wanataka kuja kuprove uwezo naye pia manoma. Enzo Maresca ni noma unajua. So tuone ataofa nini na shauku sana kujua ya kuona kwamba huo mchizi atafanya nini. And of course asha prove kwamba ana uwezo, so let us wait tujue atafanya nini kwenye msimu ujao. The Wiz